Kumekuwa na maneno mengi au mjadala mzito mara baada ya serikali kugharamia safari kwa mashabiki wa Yanga kwenda Afrika Kusini kushangilia timu yao ambayo inashuka dimbani kwenye robo fainali ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi kuisaka hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Serikali imegharamia zaidi ya mashabiki 48 kwenda Afrika Kusini, huku mashabiki wa Simba wakioji kwa nini na wao hawajagharamiwa safari yao kwenda Misri na serikali kama Yanga ilivyofanyiwa na serikali. Huo umekuwa ni mjadala wiki hii, lakini Yanga wameshapata baadhi tena ya mashabiki kule kule Afrika Kusini. Baadhi ya mashabiki wa KAIZER CHIEF maarufu kama Amos wametangaza kuwaunga mkono Yanga wakitaka kulipa fadhila kwa kuwa Yanga pia waliwaunga mkono walipokuja kucheza na Simba kwenye robo fainali mchezo wa marudiano ambapo walichapwa 3-0, lakini walivuka kwa kuwa walishinda 4-0 kule nyumbani kwao. Na leo hii mashabiki wa KAIZER CHIEF wapo pamoja na Yanga, wanaungana na wale mashabiki ambao walilipiwa gharama za safari na serikali za kwenda huko Afrika Kusini. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga leo hii ni wengi, plus mashabiki wa Yanga waliotoka nyumbani Tanzania, ukijumuisha na wa huko Afrika Kusini wa KAIZER CHIEF, lakini kuna Watanzania pia kule, wote wanaisapoti Yanga kuvuka hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na leo hii tutajua mbivu ama mbichi. Hii ni mara baada ya sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa Yanga ana kibarua kingine na amepata tena shavu la mashabiki wengine kuisapoti Yanga katika hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Yanga kuandika historia mpya kwa hapa nyumbani Tanzania. Simba na Yanga ni timu zetu za hapa nyumbani Tanzania na leo hii zinatuwakilisha, lakini Yanga wao wameshapata mashabiki wengine huko KAIZER CHIEF wanaunga mkono Yanga ambao pia wanalipa kama fadhila au wema kwa Yanga ambao waliwasapoti hapa nyumbani Tanzania pindi walipokuja kucheza na Simba na wakafungwa magoli 3-0, lakini kutokana na aggregate wao wakavuka hatua inayofuata ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba akaendelea kukua mwaka robo akaishia robo fainali.